Saa 1 kamili, chimbo ambalo linakupa update zote zinazohusu burudani. Mimi ni Saleh Classic, Mr Showbiz, Wonder Kid, behind the camera kama kawaida. Na so far tupo na exclusive, tuko na HOLLY Star, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya muziki, lakini pia kwenye masuala ya kufutafuta tattoo zile. Ila sababu ya kukaa naye hapa ni uokovu. Sasa hivi ametangaza rasmi kwamba ameokoka, na so far inawezekana pia ukawa unajiuliza kwamba bado ni kijana, maybe kuna nini ambacho amekutana nacho, changamoto zipi, ama ni Mungu tu ameamua kumbadilisha na kuanza maisha rasmi ambayo yanampendezesha. Yote kwa pamoja atazungumza mwenyewe sababu hasa ya kupelekea kuwa hivyo, lakini pia masuala mazima ambayo tulikuwa tunayaona ya kidunia, je, ameacha rasmi na mambo mengi sana. HOLLY Star ni aje?
Safi safi ndugu yangu, Mungu anasaidia, niko poa, asante sana.
Uko vizuri? Uko poa? Karibu kwenye Showbiz. Okay. Sababu kuu ya kukaa hapa ni kuzungumza na wewe kuhusiana na taarifa ambazo tumezipata za uokovu wako. Labda tungeanza kuanzia mwanzo. Ni kweli kwanza umeokoka, na sababu haswa ya wewe kuokoka ni nini?
Mi kweli nimeokoka na sio leo. Sema watu wanahisi kwamba nimeokoka hivi juzi juzi, lakini uhalisia ni kwamba mi nimeanza kumtumikia Mungu, sikumbuki ni mwaka gani, ila muda sana, unaelewa. I think kwenye mwaka 2019 hivi. Na sababu kubwa ya mimi kuokoka ni kwamba nimetokea kwenye familia ya kidini, unanielewa. Kwa nimekulia kwenye maadili ya dini tokea nikiwa mdogo.
Nikuone vizuri.
So hata nilipokuwa nafanya mambo yangu mengine ya sanaa bado nilikuwa kwenye wokovu. Lakini sasa swala la kuokoka sio lazima ukiokoka wewe kila mtu aamini kama umeokoka. Kuna watu ambao tunashinda nao vijiweni, lakini anafanya vitu vyote, lakini kuna wakati unafika anamkumbuka Mungu. Hasa mimi nawapongeza vijana wengi wa Kiislamu kwa sababu hata ukifika mwezi wa Ramadhani wanamrudia Mungu sana, tofauti na Wakristo. Muislamu akiwa swala tano watu hawashangai, lakini Mkristo aidha kijana kama mimi akisema ameokoka watu wanashangaa, I don't know why.
Kuna vitu gani ulivipitia ama uliviona mpaka ikapelekea sasa ukaamua uingie kwenye wokovu?
Okay. Mimi niliamua mwenyewe kwa sababu maandiko yanasema kwamba kijana mtumikie Mungu kipindi cha ujana wako ili uzee wako uje kuwa mzuri zaidi. Unaelewa? Kwa hiyo Mungu amenipa nguvu kama kijana, Mungu ameniumba ili nimtumikie. Vitu vingi nimevifanya, wewe mwenyewe unaelewa. Ya, nimeimba, nimefanya upumbavu mwingi sana. Lakini yote kwa yote sisi tunaishi kwa sababu ya Mungu. Yote kwa yote sisi tunaishi, mwisho wetu tutafika kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa kijana kutengeneza njia yako mapema, kujiweka karibu na Mungu ili hata unapokuja kupata changamoto Mungu awe karibu yako. Yaani mweke Mungu awe rafiki yako ukiwa kijana, ili unapopata changamoto Mungu anakuwa rafiki yako na uweze kucommunicate naye, aweze kukutatulia changamoto zako.
Sawa. Rasmi umeingia kwenye wokovu, kuna vitu maybe ulikuwa unavifanya, pengine wewe ndio utatuambia, kunywa pombe, labda kama muonekano ambao tunakuona uko na rasta, lakini pia labda matendo mengine ambayo yalikuwa hayampendezi Mungu. Rasmi hivyo vyote umeachana navyo mazima ama ipoje hiyo?
Hiyo ndio maana ya wokovu. Yaani kitu cha kuokoka ni kufanya au kuishi ndani ya Mungu. Unaelewa? Hauwezi ukasema kwamba mtu umeokoka alafu unaishi tofauti na Mungu. Na ukija kwenye swala la dread, ukiangalia Samsoni pia alikuwa ana nywele. Na nywele haziwezi zikawa ndefu bila kuwa dread. Unanielewa? Samsoni pia alikuwa ana dread, alikuwa Rastaman pia, unaelewa? Kwa hiyo pia alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Mungu aliweka nguvu ndani yake kwa sababu alikuwa na kusudi naye. Unanielewa? Kwa hiyo mimi muonekano wangu huu wa dread siwezi nikasema eti kwa sababu nimeokoka nitoe dread. No. Mimi naangalia ndani yangu kuna nini, na watu wanaofahamu wanajua ndani yangu kuna nini. Na watu wengi wanaojaji kuhusu dread ni watu ambao hawamjui Mungu hata kidogo. Ila mtu kisha mjua Mungu na ukisha okoka huwezi ukamjaji mtu kuhusu dread. Wokovu haulazimishwi. Mtu anabadilika mwenyewe kulingana na siku zinavyozidi kwenda.
Kwenda.
Unanielewa? Ndio maana hata wewe pia ninakufahamu kama Saleh. Unanielewa? Siwezi nikaje nikaanza kukushikia bunduki au fimbo kwamba Umeokoka acha kuvaa hereni, umeokoka au ingia kwenye wokovu. No, maisha yapo hivyo. Ila nitakutangazia habari njema pale utakapobarikiwa utafanyaje? Utaingia. Na ukishaingia siwezi nikakwambia acha kuvaa bukta umeokoka. No. Utabadilika mwenyewe kulingana na wakati. Na mimi hizi dread nipo nazo comfortable kwa sababu Mungu ametuumba tuje tuishi comfortable. Siwezi nikasema eti nimeokoka ninyoe nywele, sijui nimeokoka nianze kuvaa suti. No, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi ni Mnyamwezi, unaelewa? Kwa hiyo nitaishia kuwa Mnyamwezi, lakini Mnyamwezi wa Mungu. Unanielewa vizuri?
Marafiki ambao wanakuzunguka wana comment zipi kuhusiana na uokovu wako?
Marafiki wanaonizunguka wengi kuna wanaoamini, kuna ambao hawaamini kama nimeokoka, lakini yote kwa yote ni kwamba mi nafanya kazi ya Mungu, na ili jina la Mungu litukuzwe ni lazima uwe na changamoto nyingi. Yeah, kwa mfano kama juzi nimeachia nyimbo yangu ya gospel, lakini wengine wameamini, wengine wanaona kama bado naigiza, unanielewa vizuri. Lakini mi nachoamini ni kwamba Mungu pia ana kusudio lake kwenye hili. Hata Yesu pia hakukubalika na watu wote. Unaelewa? Mungu ana kusudi lake kwenye hili. Kwa kuna ambao nitaenda nao, kuna ambao hawataenda na mimi, kuna ambao watanitenga. Yote hiyo ni kazi ya Mungu. Mungu ana kusudi lake, na Mungu ananipima imani kwamba wewe marafiki zako wengi walikuwa ni wa kundi fulani, sasa umebadilika, umekuwa huku, basi hao marafiki zako wanaokutenga utachagua marafiki au utanichagua mimi? Unaelewa? Ndio maana marafiki zangu wengi wameamua kufanyaje, kujitenga, yani hawasapoti kazi yangu ya gospel, ila kazi zangu za kidunia wanazisapoti kwa moyo wote. Kwa ni rafiki zangu, naombea na wenyewe neema, Mungu waweze kuwafungulia, waweze kutia mkono katika vichwa vyao, waweze na wenyewe kumjua.
Sawa. Kwa rasmi sasa hivi utaanza kuimba muziki wa gospel na kuachana na muziki wa dunia.
Ndio naimba sasa hivi muziki wa gospel na siimbi tena muziki wa dunia.
Ngoma yako ambayo umeachia muziki wa gospel inaitwaje?
Nyimbo inaitwa Nakuhitaji, nikiwa nimemshirikisha mtumishi wa Mungu Solomon Mukubwa kutoka Kenya.
Okay.
Ndio.
Sawa. Labda tungepata kufahamu ni vitu gani ambavyo unavijutia ambavyo ulivifanya kabla ya kuokoka.
Kitu ambacho nakijutia ni kuchelewa tu kumjua Mungu. Ndio najutia. Kwa sababu ningekuwa nimemjua Mungu tokea muda, basi ningekuwa zaidi na zaidi.
Okay.
Ya, ila yote kwa yote hakuna kingine ninachokijutia kwa sababu ni matokeo ya maisha.
Watu wanakuwaga wanaamini kwamba mtu anaposema kwamba ameokoka ni huwaga anatafuta tu attention kwa ajili ya kufanya kazi zake, maybe kama kuimba na mambo mengine yaendelee. Kwako uokovu ambao umeokoka ni wa namna ipi? Ni uokovu ambao utaishi hata nyuma ya kamera, ikiwa namaanisha kwamba hapa tupo kwenye kamera unaongea umeokoka, lakini kwenye maisha ya mtaani utaweza kuishi maisha ya uokovu wako ambao umeamua kuuchagua?
Ya, ndio maisha ambayo nilikuwa naishi tokea muda. Mimi nipo low key sana kwenye swala la wokovu. Kuna watu wengi ambao wanakujaga wanaokoka kwenye media. Mtu anakuja anatangaza kwamba ameokoka lakini anapotea. Unaweza ukaamini mimi kuna mtu alishai kunichukua akanipeleka kanisani, yeye aliokoka. Yaani aliamka tu akajisikia kumrudia Mungu, akanichukua akanipeleka kanisani pasipo kujua kwamba mimi naishi na Mungu. Na aliponipeleka kanisani, wiki ya kwanza tumeenda wote, wiki ya pili, wiki ya tatu, yeye ndiye akaanza kumwambia twende kanisani, mpaka leo hahudhurii kanisani.
Okay.
Lakini alikuwa proud na kuokoka. So kwenye swala la wokovu sio la 100% moja kwa moja. Mtu anaanza kujitengeneza kiimani mdogo mdogo. Ndio swala ambalo mimi nilianza nalo. Nikikwambia nimeanza huduma ya kumtumikia Mungu tokea 2019 mpaka leo ni miaka mingapi? 6. Yeah, miaka 6. Ndani ya hiyo miaka 6 nishatengeneza ukaribu mimi na Mungu. Unaelewa?
Yeah.
Nishatengeneza njia za kuongea na Mungu, aidha kwenye ndoto, kwenye nini, kwenye maombi. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu mimi kubadilisha ile nini tabia yangu ya kuongea na Mungu kwa sababu ya vitu fulani. Na ndio maana ninapokuja kusema hadharani kwamba nimeokoka na kuwa namaanisha, kwa sababu ni kitu ambacho nilianza kujijengea nyuma.
Okay, sawa. Sasa hivi labda unaswali kanisa gani na vitu ambavyo hatuvifahamu kuhusiana na dini ama na uokovu wako?
Mimi kanisa lolote nasali.
Yeah, kwa sababu Mungu alisema walipo wawili watatu nami nipo katikati yenu. Kanisa lolote naingia na sali, sijali wanamwabudu nani, ila mimi ninapoingia kanisani najua naenda kumwabudu Mungu wa kweli. Sasa hivi mimi nasali Feel Free Church ya kwa Masanja, na kanisa lolote ambalo naona kabisa linanibariki au ambalo litakuwa karibu na mimi nitaingia kusali pia.
Okay.